Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni tarehe 5 Kariakoo Derby, na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona pilikapilika ni nyingi, kila mtu ana mishe zake hapa. Wengine wanatamani kuingia, wengine wanafanya biashara zao, lakini kubwa zaidi ni ule mtanange unaenda kuchezwa saa 11 katika uwanja huo huo wa Benjamin William Mkapa, Simba dhidi ya Yanga. Tukutane na mashabiki tuzungumze nao, wanaionaje dabi ya msimu huu 2023 2024. Mambo vipi?
Bana fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umepoa?
Ah, siwezi kupoa bana, unanitukana bana.
Baridi?
Napoaje? Kwanza sisikii baridi, joto linashamili hata kama mvua inanyesha.
Leo ndio ile dabi ya Kariakoo. Dabi ya kwanza ngao ya jamii, lakini ilikuwa haina magoli. Magoli ya penalti tu tukahesabia labda ni magoli ya dakika 90. Unaitazama dabi ya sasa hivi.
Sisi pale tulikuwa tunacheza mazoezi. Ile ilikuwa sio dabi. Hii ndo dabi kidogo tunaiona dabi kwa sababu watani wanataka pointi 3. Alafu na sisi ndo wale walimkuta Robertinho ana hasira. Robertinho yule ambaye hajawahi kufungwa na Robertinho yule ambaye ameshikilia bomba kisawasawa ligi hii. Kwa hiyo Robertinho ana hasira, Robertinho ambaye anaenda kushinda pointi, anachukua pointi 3 leo na kuendeleza ubingwa. Kwa hiyo mtani leo kayakanyaga. Alafu isitoshe na mvua inanyesha. Hai imeisha. Hai imeisha.
Ah we. Imekuwa yale ya nani?
Leo mtaalamu kule anaenda, mgeni rasmi leo anaenda kutengeneza vitu vyake viwili au kimoja tu. Pap! Haftuli.
Mgeni rasmi kimaanisha Kibu Denis.
Kibu Denis ndo mgeni rasmi, Kibu Day. Au ukishazungumza mgeni rasmi tu, Tanzania nzima inajua mgeni rasmi leo ni nani. Kibu Day, mtaalamu, fundi, mtu anapiga mpaka matone ya maji, utamueleza nini?
Lakini Yanga wa moto ana kikosi kizuri na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye mechi zao za ligi. Hauoni kutakuwa kuna ugumu wowote?
Hapo ushazungumza Yanga wa moto. Moto kwenye mvua wapi na wapi? Lazima apoe tu. Leo atapoa, atafanywa kama vitu ambavyo hajawahi kufanyiwa. Yeye alishazoea kufunga timu ndogo ndogo huko, sijui kina KMC, sijui kina nani. Akakuja kufungwa na timu nyingine. Sasa sisi tunaenda kumuonyesha ni timu ile ambayo inaweza kumfunga mtu yoyote atakayekatiza mbele.
Tupe kikosi chako. Robertinho unatamani aingie na kikosi cha namna gani?
Robertinho anatamani nyuma aanze na Al Salim. Kama unatoka Al Salim kuna Zimbwe huku huku, kuna Kapombe, kuna Inonga, kuna Shefondo, kuna Ngoma pale, kuna Kibu De, pembeni kuna huku, pembeni ya huku tunaweza tukamweka Clatous Chota Chama, tunakuja kuna Mzamiru Yasir. Hapo kwenye Mzamiru hapo kuna wawili hapo. Mzamiru au Kanute, mmoja hapo ataanza. Hapo namwachia kocha. Kuja pale mbele kama nishasema Saido Ntibazonkiza atamaliza Moses Philip fundi. Na hapo pia kwenye Moses Philip bado kuna choice mbili. Sababu kuna Jean Baleke, Moses Philip wa moto, Jean Baleke wa moto. Yaani mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Sijui kocha huko itakuwaje. Kocha wachezaji wake wote ndio wana msingi. Sasa mimi pale basi leo nitamweka Baleke.
Utamweka Baleke. Baleke leo ndo anaanza.
Anaanza.
Unadhani kikosi gani cha Yanga kikija kitakuwa ni kigumu kupata matokeo leo?
Yanga wana wachezaji tegemezi, hawana kikosi kigumu. Yanga wanategemea wachezaji wao watatu walioko pale mbele kwa sababu striker hawana. Sasa wale wachezaji watatu tukiwazuia hakuna mtu ambaye anaweza kutugasi kwa sababu striker hawana. Tunawazuia Pacome, Azizi na Maxi. Basi hawana watu wengine wanaweza kutugharath, hawana.
Kipange kikosi sasa ambacho unaona kitakuwa ni kigumu kwa upande wa Yanga.
Kikosi ambacho kitakuwa kigumu cha Yanga.
Kwa upande cha Yanga kwamba nyewe mkicheza nao hapa lazima pawe pagumu.
Yanga kwanza wakianza huku pembeni na yao yao, wakija na wacheza na Lomalisa huku pembeni, kipa wanamtegemea wewe Diarra, wana choice nyingine. Wanakuja pale wanamtegemea Baka na Mwamnyeto, wanakuja hapa mbele watamtegemea labda Aucho, wanakuja wanasogea tena pale labda watamweka labda na Shuaboy, umeona? Wakitoka hapo wanaweza kaja kumweka Azizi, Maxi, Pacome. Namba 9 anaweza kumweka Clement Mzize namba 9. Kikosi chao ndo hakina maajabu.
Unadhani leo Simba anaenda kushinda goli ngapi?
Mbili tu.
Nani anafunga?
Kibu Denis anaweza akaja kufunga na hapo tunamweka Kibu Denis na Chama.
Kibu Denis na Chama. Kila la heri mwanangu.
Nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.